Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, wa ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi. Babu luqata. Tutabainishiwa hapa, hadithi hii itatubainishia kiokotwa, kitu ulichookota. Uislamu umefafanua kama unaokota kitu ufanyeje. Hakuna masala cha kuokota si cha kuiba, basi ndio hamna hiyo. Ukiokota kitu jua hiki cha wenyewe, mtu ameangusha, sasa kina hukumu zake. An Zaid ibn Khalid al-Juhaini radhiyallahu anhu qala, Juhaini anasema suila Rasulullah, aliulizwa Mtume sallama an luqata, na kiokotwa, dhahabi walwariqi, lakini pesa na dhahabu, hukumu yake nini kama utaokota pesa ama dhahabu? Maana yake hapo hutakiwi kusunda wewe tu, a. Faqala, Mtume akasema, ukishaokota kitu kama hicho, pesa hivi au mali yoyote, a'rif wakaaha, kwanza tambua ile kamba iliyofungiwa kile kitu, ule mzigo ule, wa ifasiha, na chombo kilichokalia ile mali, unatakiwa ujue kama kamba nyekundu ya aina gani, hivi hivi hivi, na mfuko ule kwenye begi au pochi au kwenye kikapu, unatakiwa ujue hilo. Ukishatambua hilo, thumma arrafaha sanatan, alafu sasa utafanya kazi ya kukitangaza ile pesa, ile mali unatakiwa kuitangaza mwaka huu mmoja. Umeona hapo eh? Kwenye mikusanyiko ya watu, ima misikitini, kwenye mikusanyiko ya aina yoyote ile watu wanakusanyika, natangaza, jamaa, mimi nimepokota mali, nimepokea pokota kitu fulani. Sasa mwenye chake atoe dalili nimpe. Fa in lam yu'rafu, kama hapakujulikanwa mwenyewe mwaka mzima, fastanfiquha, basi na akichukue hicho kitu, waltakun wadi'ata indaka, iwe kwake kinasubiri, kiwe kinasubiri mwenyewe, kitakuwa kwako hicho kitu, baki nacho, hiyo mali utabaki nayo, basi msubiri mwenyewe. Waltakun wadi'ata indaka, iwe chenye kumsubiri mwenyewe, iwe yenye kumsubiri mwenyewe hiyo mali kwako. Wadia maana yake ni kitu ambacho umepewa, weka bwana, niwekee, ndio wadia. Basi wewe ona kama vile umepewa, umewekewa, kaa nacho. Fa in jaa talibuha, akija mwenyewe, yauman min ad-dahri, siku yoyote katika miaka hiyo, fa addaha ilaihi, basi tampa. Akija mwenyewe miaka yoyote, lakini uruhusi wewe sema sasa kwa kipindi hiki basi tena. Hamna basi tena. Na hata kama utatumia Lakini kwa hoja ya kulipa utakiweka wazi kabisa, jambo hilo utaliweka wazi kabisa, sio siri. Hata katika familia yako, pengine umekula wewe baada ya masharti yote kukamilisha ukatumia mathalan, lakini unaweka wazi ile jambo, jamaa, mimi nimetumia kitu cha fulani kwa njia hii, lakini atakapotokea mwenyewe mimi nikifa, basi mpeni. Lakini nafasi ya kukimiliki wewe kabisa, kwa kuwa hakupatikana mwenyewe, hamna. Fa in lam yu'rafu, kama hakupatikana mwenyewe, fastanfiqha, basi na akichukue. Waltakun wadi'atan indaka, basi kiwe hicho kitu chenye kumsubiri mwenyewe, iwe hiyo mali yenye kumsubiri mwenyewe kwa huyo aliyoweka hiyo pesa. Fa in jaa talibuha, na akija mwenyewe sasa amesikia matangazo kama leo hivi, jambo jepesi kwenye maredio, kwenye matelevisheni, kwenye mitandao humu, simu hizi, mtu hata ikiwa wapi anaona kweli bwana. Sasa anafuatilia, baada ya miaka fulani anafika hapo, kwa sababu umetoa anwani kamili. Bwana, mimi nimekuja bwana, mimi ndio nimeona kwenye mtandao hivi na hivi hivi. Haya, kitu gani? Ah, pesa bwana, kiasi gani? Ah, milioni 3 nilizifunga kwenye hivi na hivi na hivi, mfuko au kwenye pochi au kwenye hivi. Aha, anjo inafunguliwa sasa, kuhesabiwa milioni 3 kweli, mfuko rangi ile uliyosema, basi chukua haki yako. Lakini akisema idadi ya pesa, hesabu ya pesa na pesa kule sio, mwambie a, sio wewe. Au ametaja mfuko rangi nyingine, sema a, sio wewe. Huo ndio Uislamu huo. Hakuna neno lugha cha kuokota si cha kuiba. Ndio nataka kuhalalisha lugha, kuhalalisha hilo jambo hilo. Kwani mimi nimekuiba bwana? Ala. Sasa kitu kimeanguka, mtu ametupa huyo, ameangusha mtu huyo. Hiyo kazi hiyo leo atafanya mtu hiyo. Astaghfirullah. Basi wapo watu wako kwa kufanya hivyo. Wasaalahu, akaulizwa tena Mtume sallama an dhalati libili, si pesa tena au dhahabu, kilichopotea mnyama kama ngamia hivi kapotea. Ye huyo naye hukumu yake vipi? Umemkuta mawandani huko. Faqala, Mtume akasema, malaka walaha, wewe una nini, una jambo gani na huyo ngamia wewe? Daha, muache. Wewe wa nini huyo ngamia? Maana ngamia au farasi lidude kubwa linaweza likajilinda lenyewe msituni huko, hata kushambuliwa na simba si rahisi. Mwache. Fa inna ma'aha, kwani pamoja naye huyo farasi ngamia huyo, hidhaaha, ana viatu vyake huyo, wasiqaaha, na anayo maji yake huyo, hana tatizo. Taridul maa, mwenyewe anatafuta maji, wataakulu shajara, na anakula majani, hatta yajidha rabbuha, mpaka atakapompata mwenyewe. Maana yake unaambiwa ukimkuta mnyama kama huyo, imma farasi au ngamia, wewe achana naye. Hata ukimkuta maporini kusema ah, huyu mbona yuko huko anazagazaga, hana mwenyewe, wewe nenda zako usimchukue. Kwa sababu kama msituni farasi anaweza kujikinga na mwenyewe na maadui. Simba kumkamata farasi ni kazi, sio kazi ndogo, au yule ngamia yule. Halafu hawezi kupata shida. Ngamia inasemekana anaweza akanywa maji, halafu maji mengine akayaweka humo ndani humo humo, kuna tenki la dharura, basi anaweza kukaa hata wiki tatu nne.
Hana shida ya maji, kiangazi kinapiga tu, maji anatoa huko anakunywa mumo kwa mumo. Ngamia yaani ameundwa kimadhubuti kweli kweli, yaani kwenye nchi za ukame ukame huko, akinywa maji wiki nzima hana haja, au wiki mbili, yamo humo tumboni maji, yakipungua akiona kiu anayatoa huko kwenye tenki anakunywa mumo kwa mumo. Viatu maana yake kule maporini wale majangwani mle kuna anavishwa viatu vile kwa asiumie zile kwato zake kwenye mawe vya vyuma vya anavishwa. Hata farasi pia vile vile wanavishwa wale farasi wa vita wale wanavishwa kwato za chuma humo ili wakikimbia wasiumie zile kwato zao kwenye mawe, kwenye majiwe yale. Ndio ile Mungu anasema wala adiyati dhabhan falmuriyati qadhan, na farasi wanaokimbia mbio alafu kwato zinatoa moto, shauri vile vyuma alivyovishwa vile. Huyo ana tatizo huyo, mwache. Wasaalahu, na akaulizwa Mtume sallama anishati, mbuzi je, vipi? Nimemkuta mbuzi anazagaa hana mwenyewe, amepotea. Faqala, Mtume akasema khudhha, mchukue huyo mbuzi, fa innama hiya laka, hakika si vinginevyo huyo mbuzi ni wako, au li akhika, au atakuwa ni mbuzi wa ndugu yako wa Kiislamu huyo, vinginevyo au lidhiibi, basi anaweza akawa wa mbwa mwitu huyo atamla. Maana yake ukimwacha ataliwa na mbwa mwitu huyo. Sasa wewe mchukue, ukishamchukua basi umekhiarishwa wewe kutasadaki kwa kumfuga mpaka apatikane mwenyewe na kumhudumia. Ukiona tatizo, mimi sina utaalamu au siwezi pa kumweka, basi mle, alafu kwa hoja akija mwenyewe unamlipa kwa mbuzi. Lakini yule mnyama ambaye anaweza mwenyewe kujilinda, usimchukue, mwache tu. Bana hapo Uislamu ndio unasema hivyo. Hakuna cha kuokota si cha kuiba, ndio lugha ya leo. Cha kuokota bwana si cha kuiba bwana. Mimi sikuiba bwana. Ndio hukuiba, lakini si umekikuta barabarani. Yuko mtu kaangusha. Sasa hapo kama Muislamu basi tumia hukumu zake. Huwezi kuacha kukataa, hujaruhusiwa, huwezi kulaumiwa. Mkuta mzigo barabarani na wewe ukafikiri mimi ni kuuchukua mtabeba dhima bwana, basi unaachilia kwamba si vibaya kuliko kuuchukua alafu ukautumia wewe.
Mimi nimeukuta ule mzigo pengine 10,000 ama kadhaa.
Maana unatakiwa utangaze kwa mwaka mzima, maana kipindi hicho anaweza katokea mwenyewe. Mbona unafanya jambo lako wewe sasa kwa utashi wako, sio sawa. Sheria imeelekeza utatangaza mzigo uliookota wa pesa au dhahabu mwaka mzima, matangazo mbalimbali. Sasa hivi mambo mepesi, mitandao ya simu hii mara moja tayari ulimwengu mzima kila mmoja kishaona, redio hizo, televisheni. Na kama kweli ameangusha mtu, haichukui hata wiki, utamuona mwenyewe tikishafika tayari. Au anakupigia simu, bwana, mimi bwana ndo mzigo wangu huo unakuja, uko wapi? Wala haifiki hatua hiyo. Labda ndo kwa ule mzigo ule, sio baada ya siku mbili tatu, kwa yule ambayo pesa umekaa mwaka mzima umetangaza, umekaa mpaka kwa haya vipi, unaweza kufanya hivyo. Au kama kuna zile taasisi zile za Kiislamu, zina benki zile za Kiislamu zipo, unakwenda kuweka kule vizuri kabisa. Bwana, mimi nimeokota pesa hizi kiasi kadhaa, Mahala kadhaa kadhaa. Sasa nimezitangaza, mwenyewe amekosekana, sasa nakuja kuziweka kwenye benki Baitul Mali. Basi unaandikisha pale tayari inakaa miaka kwa miaka. Sasa kwa matumizi ni wale sasa ndio watakaoona nini maslahi ya pesa hizi, maslahi matumizi yake. Si kama tu mabenki haya ya serikali haya, kuna mapesa chungu mzima yako kule, haya na wenyewe benki hizi hizi. Benki hizi hizi, si ndio ile mali si EPA si nini zile ilikuwa nagawana pesa hizi, ndio hizo zimekaa huko wewe wenyewe, kila kitazamo hii na nani ziko benki tu. Wazee wakaona zile hizi wanagawana bwana mabilioni. Siwezi kweli kweli. Allahu rasulu alam.